Ni kwa sababu ya kwanza ilitangulia ya uongo, watu wataneglije, watadharau, na hii ya pili nayo watanasika kwa haraka sana, lakini walio watakatifu watajiandaa vizuri, hata wapigwe vita watakuwa tayari. Kama vile nasema saa hii hapa niko nazungumza hizi habari, sina oga na sina mashaka, najua kinachonilinda ni uwezo kutoka mbinguni, sio wa mwanadamu. Na kuna yule anaweza kusema sasa, atasema juu yangu, anaanguka mbele yangu. Maana tuna ulinzi mkubwa. Baba anasema ile habari kwanza ihubiriwe ili mwisho ndio ile mwisho ifike. Tusipopiga kelele, taifa lote litaangamia kwa mkia shetani, watapotea na kazi ya Golgotha itakuwa imekwisha bure. Lakini lazima tupige nini? Kelele. Na tutafuata watuwe, tuna maelfu na maelfu za majeshi ziko nyuma yetu. Sasa niko napaza sauti saa hii, watu ambao wamejaliwa misingi ya roho katika kweli la Mungu wako wananukuu andika katika roho zao, na takuwa tayari kuwa na msimamo mzuri mbele ya hii vita. Maana ni vita kabisa kabambi. Wako tayari? Unaweza angusha mmoja, mawili, watatu, hautaangusha jeshi kwa yote. Shati kanisa litasimama kwenye haki yake. Maana Yesu anasema msiogope, maana ile muda itafanya nini? Itafupishwa. Ile muda isingeweza kufupishwa, Biblia inasema kusingeokolewa hata mtu huyu mmoja. Ndio maana wewe kama utakuwa mjinga, uende kimwilimwili, uende unasiki. Haleluya. Mimi siendi. Nimekwisha kupata nini duniani? Sina. Nimeishi miaka ngapi duniani? Faida iko wapi? Hamuna. Hata ununue magari ujenge manyumba, kesho kiondoko utaviacha. Haleluya. Kesho kiondoko utafanya nini? Utaviacha. Ne waliozaliwa kwa roho shetu waseme kwenye nini? Msimamo. Hii itakuwa kitu kinaitwa peace. Hii peace ndio itakayosaidia shetani kukontrole kila binadamu duniani na kutumia kila akili ya mtu ili imfanyishe makosa mbele za muumba wake. Na ndio maana niko natangaza hapa, kesho dunia itakuja, kutakuwa nouvelle ordre mondiale na itakuwa na masheria mbalimbali yataitwa haki ya kibinadamu. Imana mtu atakuwa na haki kufanya vile anafanya nini anapenda. Na ndio kwenye binadamu watenda kuoa manyama za porini. Unakuwa mwanadamu lakini unaenda kuoa mbuzi, unaoa pusi. Wewe uko mwanaume unaenda oa mwenzako mwanaume, uko mwanamke unaenda oa mwenzako mwanamke. Iliko duniani haliko? Sasa vitakuwa kwa kasi na kwa nguvu, na hivi vyote vitatua. Mungu anachukia mwanadamu, na kwa mtu awaye yote ule atanasika, atakamatika, apokee naye ghadhabu katika hukumu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hapa kuna shida na kuna matatizo, hapa kuna hatari ya hii hapa. Ndugu yangu, nataka Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Popote ulipo, kuwa na msemo vizuri. Biblia inasema yeyote ule atakaye kuokoa maisha yake atafanya nini jameni? Ataipoteza, na ule atakaye kuipoteza ataiokoa. Watakatifu hawakufaki.
Vraiment.
Iko miguu sio hii mwili ndio tunayoita mtu.
Vigumu.
Hii mwili ni udongo. Mtu ni nafsi iliyo hai ambayo haiwezi kukufa.
Ndio.
Wewe usijali kiudongo udongo, hata kianguke leo mwai mwaka ya 221 wele tanguka mwaka 223. Hasa kuna faida gani kama ulitoka mapenzi ya Mungu? Mwenye alikufa leo na matakufa mwaka kesho, kuko tofauti?
Hamna.
Hakuna tofauti. Kifo wakati wote kinalumaka kwa jinsi ya mwili. Bongo kweli? Sasa kama hii kimwili ndio kinakosesha Mungu, pole kwako. Me Mungu shia ametutuma tulamushe bibi harusi ili wawe na nguvu ya kusema mbele ya adui wao shetani. Mwenye anatumia hizi njia zote juu ashinde watakatifu na wanasi. Meuwe makini, usimame, tutafutane, tuungane pamoja. Hizi habari Mungu tuambia tutembeze mudunia mzima, na kila ule ambaye amefulumiwa maisha yake amekuwa kuipatia Mungu,
Vraiment.
Tumia pesa zako. Tunatuma hii mahubiri, hii mafundisho kwenye mtandao. Tunajua kuna kondoo zingine ziko katika siri.
Ndio.
Kama utatusikia kwenye huko, tuko na manimero za konti. Tia kwa mchango yako, tuko tayari sisi wenzako, tuko mahali hapa DRC Goma. Tuko mahali hapa na tutapanza tu sauti kwa muda mfupi. Tayari dunia ifanye venye inapenda, na tuko tayari kupokea kila ambacho kitatokea. Tunaendelea kabisa. Biblia inaendelea kusema ya kuwa ikiwa mtu awaye yote atakutaniwa amepokea hii chapa, yanakuya kwa njia ya vaccine, bana kudunga hayo haiko sawa na kupiga hayo nyosa itafanya kazi mwili yako. Aseme sasa itajichapa kusura yako? Hapana. Wakati wa kutumia hii ordinatere ya Karambi iko na kipindi chake kwa wale wataalamu wenye kusimamia mipango ya dunia. Ile ndio wakati sasa siri itafanya nini? Itagundulika.